Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Usiku wa Oktoba 23, 2017 jijini London, England, zilifanyika tuzo za FIFA ambazo zinajulikana kama FIFA The Best 2017. Hizi ni tuzo ambazo hutolewa kwa wachezaji na makocha waliofanya vizuri kwa mwaka husika. Usiku huo zilitolewa tuzo mbalimbali kama tuzo ya goli bora la mwaka iliyochukuliwa na Olivier Giroud wa Arsenal, kikosi bora kwa mwaka 2017 ambapo walitangazwa wachezaji 11 waliofanikiwa kuunda kikosi hicho kwa mwaka 2017. Tuzo kubwa ilikuwa inasubiriwa kwa hamu ni tuzo ya mchezaji bora wa dunia wa FIFA, ambapo katika kipengele hicho kilikuwa kinawaniwa na mastaa watatu ambao ni Neymar wa Paris Saint Germain ya Ufaransa, Lionel Messi wa FC Barcelona na Cristiano Ronaldo wa Real Madrid. Ronaldo ndo alifanikiwa kutangazwa kuwa mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa dunia wa FIFA kwa mwaka 2017 akiwa amefunga jumla ya magoli 44 kwa ngazi ya klabu na timu ya taifa ya Ureno kwa mwaka 2017, huku akiiwezesha timu yake ya Real Madrid kutoa taji la UEFA Champions League. Kama ufahamu, mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa dunia wa FIFA anapatikana kwa kupigiwa kura na makocha wa timu za taifa kwa mataifa wanachama wa FIFA na manahodha wa timu za taifa. Kwa Tanzania, kocha wa Taifa Stars Salum Mayanga na nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta ndio alikuwa na haki ya kupiga kura kumchagua mchezaji bora wa dunia. Hivyo leo umetoka mchanganuo wa upigaji kura. Kwa Salum Mayanga, chaguo lake namba 1 ilikuwa ni kwa Ronaldo na namba 2 ikiwa kwa Messi na namba 3 akampa Neymar. Wakati kwa upande wa nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta, ambaye inaaminika ni shabiki mkubwa Cristiano Ronaldo, yeye hakumpigia kura hata moja Ronaldo, ambaye wengi wanaamini anampenda na mara kadhaa Samatta amewahi kufunga goli na kushangilia kama Ronaldo. Samatta chaguo lake la kwanza lilikuwa ni Neymar, licha ya kuwa kura hazikumwezesha Neymar kuwa mshindi wa tuzo hiyo. Chaguo la pili la Samatta lilikuwa ni kwa kiungo wa Chelsea Ngolo Kante, na mwisho akamchagua Mwafrika mwenzake anayecheza Borussia Dortmund ya Ujerumani Pierre-Emerick Aubameyang kama chaguo namba 3.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.